Yes, bana, kama tunavyofahamu kikosi cha klabu ya soka ya Simba kiko kule nchini Morocco kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja, yani pre-seasons. Lakini wakati kikosi kinaondoka hapa nchini Tanzania na wakati ambapo tunakishuhudia mazoezi yakiendelea kule nchini Morocco, bado wamevalia jezi za mzabuni aliyepita, yani Uhisports, ambaye tunajua alikuwa ni msambazaji wa vifaa vya klabu ya soka ya Simba. Lakini mwishoni mwa msimu uliopita Simba walitangaza kuingia mkataba na kampuni ya Vunja Bei kwa ajili ya utengenezaji na usambazaji wa vifaa pamoja na jezi za msimu huu. Sasa watu wengi tukawa tunajiuliza inakuwaje Simba wanaonekana bado na vifaa vya mzabuni yule wa zamani ambaye ni Uhisports, ama tukajiuliza Fred Vunjabei ataingia lini katika soko na kuanza kusupply vifaa vya klabu ya soka ya Simba kama jinsi ambavyo mkataba uliweza kuingiwa. Mimi nikapata feedback kutokea kwa Uhisports ambaye siku ya jana tarehe 17 mwezi August ametoa taarifa rasmi juu ya uzabuni wake katika klabu ya soka ya Simba. Kwenye taarifa hiyo ya Uhisports inasomeka hivi: Shukrani. Kampuni ya Uhisports Tanzania inatoa shukrani za dhati kwa uongozi, wanachama na mashabiki wa Simba kwa ushirikiano mkubwa waliotoa katika kipindi chote ambacho tulikuwa katika masuala mazima ya kusambaza vifaa vya timu. Kuanzia benchi, wachezaji pamoja na mashabiki, tumejifunza mengi katika kipindi hicho chote, na nina imani yetu ni kwamba tulifanya kwa weledi katika kipindi hicho na kukidhi mahitaji ya mashabiki. Haikuwa rahisi, maana tulipitia changamoto nyingi, lakini yote ilikuwa ni katika kujenga, kutengeneza ukubwa wa brandi ya Simba. Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Hatimaye tumefikia mwisho wa mkataba wetu na wa kutengeneza vifaa, lakini hii sio mwisho wa kuuza vifaa vya Simba katika maduka yetu, bali tunaendelea kuuza vifaa katika maduka yetu vitakavyotengenezwa na mzabuni aliyeshinda tenda hiyo. Asanteni sana wana Simba wote. Imetolewa na mkurugenzi Minhal K Dewji. Hii ndio taarifa kutokea Uhisports ambayo imeeleza kwamba mkataba sasa rasmi wa Simba na Uhisports ambaye alikuwa ni mzabuni wa kusambaza vifaa vyake umefikia tamati, na hiyo inatoa sasa fursa kwa Vunja Bei ambaye ni mshindi wa ile zabuni ya kusambaza vifaa vya klabu ya soka ya Simba katika msimu huu wa mwaka 2020 2021 kuingia sasa na kuanza kusambaza vifaa vyake. Kwa hiyo tutegemee muda wowote kutoka hivi sasa tunaweza kuanza kuona vifaa hivyo as we approach Simba Day ambayo itafanyika tarehe 28 mwezi huu. Basi pengine huenda mambo yakawa tayari na jezi mpya kutokea kwa brand hiyo ya Vunja Bei zinaweza zikaanza tayari kuonekana sokoni, na kama jinsi ambavyo mwenyewe alizungumza Vunja Bei, kutakuwa na vitu vingi sana kupitia brand ya Simba: kofia, zile kapero, jersey, scarves, vikombe na vitu vingine vingi ambavyo vina brand ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hem, nidondoshe comment yako wewe, ulikuwa unatamani kuviona vitu ambavyo atavizalisha Vunja Bei kutokea katika klabu ya Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.